Sana Elizabeth Mutuku kwa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hii leo ameunga mkono kauli ya mtu mmoja, kura moja na shilingi moja baada ya kupokea maamuzi ya Limuru 3 kutoka kwa kamati andalizi iliyoongozwa na Jeremiah Kioni na baraza la wazee wa jamii ya Agikuyu. Huku akitetea jamii ya Mlima Kenya, Kalonzo alimsuta Rais Ruto kwa kukandamiza eneo hilo na ushuru zaidi, akisema eneo hilo lina haki ya kupata ugavi wa rasilimali sawa na idadi ya watu na halifai kutishwa. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Katika kikao na kamati ya andalizi ya Limuru 3, kiongozi wa chama cha Wiper ambaye pia ni kinara mwenza wa chama cha Azimio, Kalonzo Musyoka, amejiunga na viongozi wa Mlima Kenya kupigia upatu kauli ya mtu mmoja, kura moja na shilingi moja na kutetea eneo la Mlima Kenya, akisema halifai kutishwa kwa kauli hiyo ambayo ni ya kihaki sio tu kwa Mlima Kenya bali Kenya mzima.
We are all united, and part of the Limuru 3 resolutions do point out to this inclusivity, equitable share of resources so that a person's vote counts. So those who have been scared by the mantra, one man, one shilling, one vote, shouldn't at all.
This was not one community against the 41, as some people would want to put it. It was an issue of Kenyans feeling the pain because of the poor management that we can see from UDA. And that is what put the leadership of political parties within the region of Mount Kenya together. And now we are in the process of reaching out to other community, other political parties.
Kuunga mkono kauli hiyo vilevile pamoja na maamuzi ya Limuru 3 ni kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa aliyesema ugavi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu utaleta usawa.
They have already started reacting. They have started reacting by targeting the Mount Kenya community that went to Limuru, targeting certain individuals who have spoken about the one man, one vote, one shilling policy. But looking at this document on behalf of DAP Kenya, I want to say what is in this document was really part of what was in the BBI, bringing about equality.
Kalonzo ambaye sasa amejiunga na jamii ya Gema baada ya kukaribishwa na baraza la wazee la Agikuyu miezi miwili iliyopita katika juhudi zake za kukwea mlima kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, alisema mswada wa fedha wa mwaka 2024 unanuia kulikandamiza eneo hilo.
It looks like the taxman, Zakayo, is actually targeting Andrew Kirima. It's obvious. Because there are more cars and they have whatever. But anyway, it's every Kenyan.
Kikao cha pamoja cha leo vilevile kimeondoa dhana kuhusu mkutano wa Limuru 3 uliopingwa na viongozi wa Kenya Kwanza kutoka Mlima Kenya, wakisema ulikuwa wa ukabila. Waandalizi wa Limuru 3 wanapanga kupeleka tetesi zao Kenya mzima, wakisema si za mlima pekee. Apollo Kamau, TV47.